Ujumbe wa leo, kumng'ang'ania Mungu au kung'ang'ana na Mungu ili Mungu abadilishe jina lako. Yawezekana unapoitwa wakati mwingine unaumia au hupendi hivyo wanavyokuita na unatamani labda uitwe jina fulani. Kwa ili Mungu akuletee hilo jina unalolitamani na aondoe hilo wanalokuita kwa sasa, ni lazima ujikane mwenyewe. Kwa hiyo ukitaka kujikana na Bwana, hautaangalia mume wako yuko vipi. Kwa wale ambao tumeokoka, ukitaka kujikana na Bwana, hautaangalia mazingira yanayokuzunguka, hautaangalia majirani zako wanasema nini, hautaangalia ndugu zako wako vipi. Wewe binafsi na Mungu ni lazima ujikane, kwa sababu unatamani Mungu alibadilishe jina lako. Haleluya, haleluya kanisa, haleluya watumishi wa Mungu. Tumeona huyu mtumishi wa Mungu Yakobo ambaye aling'ang'ana na Mungu na Mungu akabadilisha jina lake. Kwa ili Mungu akubadilishie jina, hautabadilishiwa hivi hivi, ni lazima uwe mtu wa kuomba. Wakati mwingine Mungu hawezi kukubadilishia tu jina, umekaa tu umerelax, umetulia, wakiita maombi huji, wakisema kanisani huendi. Yaani Mungu si wa hivyo. Inatakiwa kama unataka kweli Mungu abadilishe jina lako, kwanza uonyeshe bidii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema anawapenda wampendao, wale wanaomtafuta kwa bidii ndio wanaomuona. Haleluya. Huyu Yakobo akatulia mahali, akaingia kwenye maombi. Tunaona kwamba alianza kushindana na mtu mmoja, akaanza kupambana naye, anatamani abarikiwe, anatamani ainuliwe, lakini vizuizi vinatokea, vizuizi vinainuka. Wakati mwingine unaona ukuta, huoni kupenya wala huoni kusonga mbele. Unatamani viwango vyako vya huduma visonge, watu wanainuka ili kukuvunja moyo, lakini Mungu akasema na Yakobo akamwambia endelea kuomba wala usikate tamaa. Akaendelea kupambana mpaka ikafika hatua akateguliwa uvuru wa paja lake. Bwana Yesu asifiwe. Hayakuwa maombi ya kawaida wala hayakuwa maombi ya kitoto. Haleluya watumishi, haleluya watumishi wa Mungu. Tulio wengi tumekuwa tukipitia changamoto tu kidogo tunasusa, wakati mwingine tunaacha, wakati mwingine tunaona kama Mungu ametuacha. Yaani umeomba mwaka mmoja tu Mungu akupe ndoa hujapata, basi unaona kuna haja gani ya kuomba, si afadhali niache? Hapana. Yakobo mpaka alivunjwa mguu, alivunjwa paja lake, lakini hakumwacha yule mtu, akasema sikuachi usiponibariki. Haleluya. Akatoka kuitwa jina la Yakobo mpaka akaitwa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii mpendwa, neno limekuja kwa ajili yangu mimi na wewe. Yawezekana ndoa yako mpendwa haina amani. Yawezekana kila ukijitahidi maombi ndio kwanza mume wako anazidisha pombe. Yawezekana ukijitahidi maombi ndio kwanza watoto ni kero. Yawezekana ukizidisha maombi ndio kwanza uchumi wako unashuka. Oh, usirudi mpendwa nyuma, endelea kuomba, endelea kung'ang'ana na huyu Mungu mpaka Mungu abadilishe jina lako, mpaka Mungu akupeleke kwenye viwango ulivyotarajia, mpaka Mungu akuvushe hiyo ng'ambo yako uone mpaka umeingia ng'ambo ya pili. Haleluya. Yakobo hakuangalia maumivu. Laiti angesikilizia yale maumivu, huenda hata baraka zake asingezipokea. Angeangalia maumivu aliyokutana nayo, asingepokea majibu yake. Na tulio wengi tumekuwa tukishindwa kupanda viwango kwa sababu tunaangalia tu hapa. Mtumishi akawa anasema kwamba wakati mwingine ili tufike mbinguni ni lazima tuchongwe. Kuchongwa mpendwa sio kazi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kazi nyepesi. Wakati mwingine unaweza kusema si bora hata niache, lakini ashukuriwe Mungu ambaye unatoka umevunjika moyo, ukienda nyumbani Mungu anakuambia hapana, endelea kwenda ili ufikie viwango vyako, endelea kusimama na Mungu ili upandishe viwango, endelea kwenda ibadani ili unione mimi kwenye maisha ya kwako. Haleluya, haleluya watumishi. Leo Mungu anatamani kuona watu wanaosimama na kudai, kung'ang'ana ili Mungu abadilishe majina yao, ili Mungu abadilishe hatima zao. Majirani wamekuwa wakikuzoea hivyo ulivyo. Wengine wamesema huyu hazai, oh, miaka inakuja inaenda hapati watoto. Yawezekana wengine hata waombi wala si wa Kristo. Oh, kila mwaka unapokuja anabeba mimba na anazaa. Lakini wewe baada ya kutangaza, baada ya kujikana kwamba mimi ni wa Kristo, haya yote ya kwanza ninayaacha, naamua kusimama na Yesu, ndipo ulipotangaza vita vyako. Lakini ninakutia moyo, usiache, endelea kung'ang'ana na huyu Mungu, Anasema yeye hawahi wala hachelewi. Hata kama unaona muda unaenda, labda ndio unatamani kuolewa, unatamani kuoa, lakini umri unaenda, miaka inakuja inaenda. Wakati mwingine unajipanga unasema, yani mwaka huu haupiti, mwaka huu hauvuki mpaka na mimi nipate nyumba yangu, mpaka nipate mke wangu, nipate mume wangu, lakini huoni. Ndio kwanza vita inazidi, ndio kwanza maneno yanazidi, ndio kwanza unazingiziwa hata maneno ya uongo. Wengine wanaweza kusema yule ni mzinzi, unamuoa yule, yule hafai. Endelea kung'ang'ana na Mungu, hakikisha mpaka hicho ulichokitamani uone Mungu ametenda. Usimwache Mungu eti kisa miaka inaenda. Haleluya! Usimwache Mungu, usimama na Mungu, endelea kumng'ang'ania Mungu. Ipo siku Mungu atalibadilisha jina lako. Ni wengi waliong'ang'ana na Mungu na Mungu akawavusha. Wengi waliomng'ang'ania Mungu, Mungu akawavusha. Haleluya!